Ni masikitiko makubwa tena makubwa, majonzi makubwa kwa wadau wa soka kambi ya Nyarugusu na ulimwenguni kote. Nimepokea message zaidi ya 20 kutoka nchi mbalimbali, nchi za Afrika na nchi za nje, Ulaya na Marekani. Wengi wameguswa na msiba huu kwenye ulimwengu wa soka. Kwa hiyo sijalala kabisa usiku wa leo. Message zilimiminika kuniuliza kwamba amefariki na nini, mbona ghafla? Kwa niombe kwamba mchezaji Abedi Jile Shadrack, naamini angekuwa mchezaji mahiri, na naamini kwa miaka miwili mitatu huyu mchezaji hata kutoka nje ya kambi angetoka kabisa, tungemuona kama wengine. Mchezaji Abedi Jile Shadrack alikuwa akivalia namba 3 na alikuwa mchezaji wa mbele, alikuwa striker, forward, akicheza nafasi yake vizuri sana. Kijana mahiri tena mdogo, yani alikuwa kinda kwenye michezo. Kwa hiyo mchezaji huyu tangu nichukua hatamu hii mwaka huu 2021 amecheza mechi 16, mechi mbili za kirafiki ilikuwa kati ya Fundisho Bilombe, Bilombe ikatoka na ushindi wa bao 3-0. Akacheza mechi nyingine Bilombe Young Boys, Young Boys akamfunga Bilombe 1-0. Lakini mechi yake ya tatu akacheza kwenye ligi ya African Cup, ikawa Hodari JH Bilombe, Bilombe akamfunga Hodari mabao 4-0. Lakini mechi yake ya pili ya nne akacheza Bilombe Mana Kali, Bilombe akamfunga 2-1. Lakini mechi yake ya tano Abedi Shadrack Jile walipocheza na Power Madrid, Bilombe akafunga mabao 5-1. Lakini Shadrack huyo Abedi akafunga mabao mawili. Bilombe SD wakaenda 0-0, hajafunga. Jeshi Bilombe DL 1 wakaenda 0-0, hajafunga. Lakini tukirudi kwenye kaka mkubwa Gerard Cup, alicheza mechi ya Boston Bilombe kwa mabao yaliyofungwa, naye akabahatika akafunga bao moja. Mechi ya Bilombe SD Sport, hii bao hata mimi sitalisahau. Kikumbuka kwenye uwanja wa zone ya 9 alipiga mkwaju wa hatari sana. Yaani sitalisahau goli hili la Abedi, mechi ya Bilombe SD kwenye uwanja wa zone ya 9. Ilipofika mechi ya chipukizi Bilombe wakafungwa mabao 3 nafikiria 0. Abedi akafunga mabao mawili. Ilipofika kwenye ligi ya Kasanga Cup, tumetoka kuimaliza hivi majuzi, Jeshi Bilombe Fizira ikawa 2-0, lakini AFD Jeshi Bilombe 1-0. Ilipofika Baraka Mosa Jeshi Bilombe mabao 3-1, Abedi Shadrack akafunga mabao mawili. Kwa hiyo kwa michezo 16 kijana huyu maridadi sana kafunga mabao 12. Ina maana alikuwa striker mzuri kwenye ulimwengu wa soka kama vilivyo alivyochezea walivyotangaza wa mbele. Kwa mabao jumla amefunga mabao 36. Hiyo tu fupi ni kuanzia mwezi wa kwanza tuliofunguliwa michezo hadi leo. Ina maana huyu tumepoteza mtu muhimu kwenye soka, mtu muhimu kwenye ulimwengu wa soka, kambi ya Nyarugusu na ulimwengu wote mzima. Ni majonzi, ni majonzi kama alivyotoka kusema. Na tena kijana huyu alikuwa mwenye nidhamu ya hali ya juu.
Wana michezo 16 akaonyeshwa kadi 3 za njano tu, na maana kwamba alikuwa na nidhamu ya kupindukia kwenye uwanja. Kwa hiyo kama shirikisho la mpira wa miguu kambi ya Nyarugusu Afren pamoja na wadau wote wa kambi ya Nyarugusu na ulimwengu wote, acha niwape pole au tujipe pole wote na wanafamilia na kijiji, hususan timu ya GHIE Birombe kwamba tuko pamoja. Na baada ya kusema haya, wacha tukaribishe hawa vijana wamsindikize mwenzio kwa haya tunayoyafanya kama wachezaji. Karibu. Kwa hiyo ni kusema kwamba tumemaliza zoezi letu, lakini niombe kwa timu ya GHIE Birombe kwamba jezi namba 3 itakaa nje ya uwanja kama sheria za soka zinavyosema, haitavaliwa na mtu kwa muda huu wote, na mkibahatika kuchukua kombe, Yondo itataka hapo itaruhusiwa kuingia viwanjani, lakini ikiwa mtafikia hapo, basi itakaa kwa muda kabisa ionekane uwanjani. Tutaona jezi hiyo, na jezi hii mnayotundika kwenye kamba itazikwa na mchezaji kwa heshima yake ya mwisho. Kwa hiyo tunaomba Mungu ailaze roho ya Abedi Jile Shadrake kama mchezaji mahiri kwenye kambi ya Nyarugusu mahali pema peponi. Asante.